Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TM. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena ukikuja kesho Mungu enda kukubariki na kukutenda mema. Kesho utakuwa na ukombozi, kuja mapema na Mungu enda kukutenda mema, kwa sababu yeye ni Mungu mema na ni Mungu wa miujiza katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuletee neno ambalo lilikuwa linaendelea ya kwamba madhabahu iko na uwezo wake. Madhabahu aidha ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya uganga na uchawi au ni madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, iko na nguvu yake, lakini nguvu ya Bwana iko na uwezo. Na nataka nijue ya kwamba wakati sanduku la Mungu lipelekwa kwa Mungu ya Dagon, Biblia inasema ya kwamba Dagon ilianguka. Ni kwa sababu gani? Mungu ako na uwezo, Mungu ako na nguvu. Ni vyema kuinua madhabahu katika maisha yako na mahali unaishi, uinue madhabahu, na ukiinua madhabahu, naamini ya kwamba shetani hatapata nafasi katika maisha yako.
Hakuna jambo haiwezekani.
Amen.
Elisha hakusema tutaomba mama upate upone mguu. Alimwambia chochote unataka.
Chochote. Hallelujah.
Anything you need. Anything you need. Hata akimwambia ndege ingeitishwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata akimwambia ninataka gari ya Mercedes ingekuja.
Amen.
Lakini mama sema, akasemaje mama?
Je, angependa aombewe lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa majeshi?
Lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa majeshi.
Mama Mshunami akamjibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu.
Mama Mshunami akamjibu, mimi naishi miongoni mwa watu wangu.
Elisha akasema, tumfanyie nini?
Elisha akasema, tumfanyie nini sasa?
Gehazi akamjibu,
Gehazi kameshiba. Haleluya.
Hallelujah, hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee.
Akamjibu aje? Hakika hana mtoto na mumewe akamekuwa kazee. Ambia mwenzako hata ukizeeka baraka itakuja.
Hata ukizee,
Mwambie hata uzeeke baraka itakuja.
hata uzee.
Ukiinua madhabahu, madhabahu itakutetea.
Ndio.
Madhabahu itakutetea.
Amen.
Makosa yetu hatutaki kukubali ukweli.
Ukweli.
Halafu.
Elisha akamwambia, muite.
Muite.
Naye akamuita.
Naye akamuita.
Akaja na kusimama mlangoni.
Akaja na kusimama mlangoni.
Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani,
Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, sema mwakani.
mwakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hapa hakuna kuuliza nitapata mtoto lini. Madhabahu inaongea na inateta.
Haya mazai.
Majira kama haya mwaka ujao utakuwa na mtoto.
Ndio.
Haleluya. Madhabahu inaongea.
Amen.
Madhabahu inaongea.
Inaongea.
Madhabahu ikiinuliwa. Unajua kitu moja, lazima kwanza ujue ile madhabahu ya kwenyu uiondo, na ni wakati utasimamisha madhabahu ya Bwana. Madhabahu yenyewe itakutetea. Akaambiwa atapata mtoto. Alafu Pastor Mathenge, soma.
Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huo mwaka uliofuata.
Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huu Mwaka. Sema kuinua madhabahu.
Kuinua madhabahu.
Sema kuinua madhabahu.
Madhabahu.
Alipoinua madhabahu kwa hiyo nyumba, miujiza inajilete. Sikusukumia. Hata mimi nimekaa Jesus na sijaiolewa. Toa fuja hiyo yenyu utengeneze ya Mungu. Mungu akutetee. Amen.
Amina.
Kuna wengine hapa hata ukiwaombea uwekelee mikono, nothing will happen. Lakini huyu mama alinua madhabahu. Na wakati alinua, hata kufika kwa aliambiwa utapata mtoto. Wakati kama utapata mtoto, madhabahu lazima ikutetee. Soma.
19.
Soma.
Mtoto huyo alipokuwa,
Mtoto huyo alipokuwa,
alitoka siku moja pamoja na baba yake,
alitoka siku moja pamoja na baba yake,
akafuatana na wavunaji wanaovuna, naye akamwambia baba yake, ole.
akafuatana wanaofuna yeye. Naye akamwambia baba yake, sasa angalia kijana amekuwa mkubwa, lakini ujue kwa madhabahu ilifanya nini? Hata Elisha akienda madhabahu iko pale.
Ndio.
Madhabahu kule, hata akienda wapi Elisha, mtumishi wa Mungu aende, madhabahu itabaki pale. Haleluya.
Amina.
Wakafuatana baba yake kwa shamba. Wakiwa kwa shamba, Biblia inasema mtoto akaanza kulia kichwa.
Kichwa.
Oi babaye, kichwa inaniuma. Inasemaje?
Naumwa na kichwa.
Naumwa na kichwa.
Baba yake akamwambia,
Baba yake akamwambia, na mnisikilize mzuri hapa. Msikilize hapa.
Si baba alisema nyumba ijengwe, ni mama.
Ndio. Mama mshahara.
Sasa mzee analika na baraka sio yake, analika na mtoto, kijana yangu kuja, kijana mta baba. Yes, sasa si yeye. Sasa wameenda shamba na wanaenda kuvuna, mtoto kichwa imeuma, mzee hana haki. Sikia hapa, kama wewe unasema mzee alivunja madhabahu na hujavuja, hauna haki ya kubarikiwa. Haya, soma, soma usikie.
Baba yake akamwambia mtumishi wake moja,
Baba yake akaambia mtumishi mmoja, mpeleke kwa mama yake.
mpeleke kwa mama yake.
Sikia, peleka kwa mama.
Mama
Mzee alijua hana haki, hana haki, hana haki. Madhabahu haiwezi mtetea. Akaambia mfanyikazi, chukua akibishia mama yake. Halafu
alipofikishwa kwa mama yake,
alipofikishwa kwa mama yake,
alikaa juu ya magoti ya mama yake mpaka adhuhuri, alafu akafa.
alikaa juu ya magoti ya mama yake mpaka adhuhuri, alafu akakufa.
Mama yake akampeleka na kumlaza kitandani.
Mama yake akampeleka na kumlaza kwenye madhabahu, kwenye madhabahu ya Elisha, mahali Elisha alikuwa analala, mama yake kampeleka pale akamulalisha.
Ndio. Amina.
Haleluya. Nataka nikuambie wewe, wakati utajengea Mungu madhabahu, na nakuambia leo, hata kama shetani atakuja alete ugonjwa, alete kifo, ukienda pale kwa ile madhabahu, madhabahu itakuamsha.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapelekwa kwa madhabahu ya Elisha.
Kwa madhabahu. Ndio.
Sema kwa madhabahu ya Elisha.
Kwa madhabahu.
Mahali Elisha alikuwa na kulia, mahali Elisha alikuwa na kunyuya, mahali Elisha alikuwa anapiga magoti, mama ako na siri, akajua pale ndio mtoto wangu atalazwa.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Na amekufa. Halafu Pastor Mathenge akamlaza kitandani kwa mtu kitandani ya mtu wa Mungu.
Akamlaza kitandani mwa mtu wa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu hata hakuna haja kuombewa. Wakikuja hapa pastor atamwambia lalia kifua yangu unapona, kwa sababu madhabahu inakutetea. Bwana asifiwe. Madhabahu inakutetea. Akalazwa kwa kitanda ya mtumishi wa Mungu, alafu
Akaufunga mlango na kuondoka.
akaufunga mlango na kuondoka.
Akamuita mumewe na kumwambia, nipe mtumishi moja na punda moja.
Akaita mumewe akamwambia, kuja nipe mtumishi moja, hata siende na wewe, wewe huna imani, wewe hauna imani. Hata nilipokuambia tujenge ulikataa, lakini nikakusukumia wewe, sitaki kwenda na wewe, nipatie mtumishi moja. Haleluya. Mama wa imani, sema mama wa imani, mama wa kuinua madhabahu. Bwana asifiwe. Mama hataki kujua, yeye anataka kubutu. Wenda naye.
Rudia.
Wakashomoka, wakashomoka.
Rudia hapo mzee hana imani.
Hapo aje. Mzee hana, mzee shida kwa sababu una imani.
Ndio. Hana.
Mama wa imani akaambia, wewe hatuendi na wewe, wewe utaenda kuleta upingamizi, hata mtoto hawezi amuka. Mama anajua kule muujiza ilitoka na ako na gharama, amelipa gharama ya kujenga madhabahu.
Hallelujah.
Ako na gharama. Ambia mwenzako ako na gharama, ako na gharama, lazima madhabahu itaongea.
Ako na gharama. Apau. Lazima iongee. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Hapa haleluya.
Amina.
Mama akaambia twende, alafu soma, nipe mtumishi moja na punda moja, hili ni mwende mara moja huyo mtu wa Mungu, kisha nitarudi.
Nipe mtumishi moja na punda moja ili nimuendee mara moja yule mtu wa Mungu, kisha nitarudi.
Alafu mzee akamuuliza,
Mumewe akamuuliza, mbona unataka kumuona leo? Akatandika punda na kumwambia mtumishi,
akatandika punda mama, akaambia mzee, tika ndoto yakue, hataki mche. Alimwambia mzee, wacha maneno yako, wewe mtoto hujui kule alitoka, mimi ndio niliambiwa, mimi ndio nilisema tujenge. Wakati mtumishi alijua hatuna mtoto, wewe hukuitwa, mimi ndio niliitwa, nikaenda kwa mlango, nikaambiwa nitapata.
mtoto.
Mimi ndio niliambiwa, wewe hauna maono, kaa hapo ona kama huna maono. Wale hawana maono washana na wao.
Ndio.
Yule mtu hataki kuinua madhabahu ya Jehova, washana na yeye,
Wachana na yeye.
atakusumbua. Ukiishana na mtu hana maono, atakuwa akikupiga saa yote.
Ndio.
Mwambie mimi ndio najua kule naenda, sina haja na wewe, ni mimi ndio nimeitwa.
Mimi najua kule naenda. Ndio.
Kama huduma ilishuka tulikuwa na wewe, wewe haukuhudumiwa, ni mimi nilihudumiwa.
Amen.
Au ni aje?
Kabisa.
Kila mtu aliambiwa yake, si ni kweli?
Kweli.
Hatukuambiwa pamoja. Wewe ukiambiwa nyumba, huyu aliambiwa atapata kibali ya kuuza soko Kariobangi.
Kila mtu ako na maono yake, na hiyo maono yako ndio utasimamisha.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kile uliahidiwa sio niliahidiwa.
Ndio.
Mama, soma tusikie.
25.
Aje basi akaondoka akaenda mpaka mlima ya Karmeli.
Basi akaondoka akaenda mpaka mlima Karmeli.
Sikia, Elisha ameacha madhabahu, ameenda kwa mlima wa Karmeli, ameenda kutolea Mungu dhabihu ingine huko.
Ndio.
Naye mama amesema, kabla wewe uende Karmeli tulikuwa na wewe.
Ndio.
Kabla upande Karmeli ulikuwa unakula kwangu.
Ndio.
Kabla uende Karmeli nilikulisha tumbo yako. Kabla uende Karmeli tulikuwa na wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wacha kujifanya unijui, tulikuwa na wewe zima man. Wacha saa hii kujifanya tulikuwa na wewe.
Ndio.
Akaenda mpaka Karmeli kufanya nini?
Kumtafuta mtu wa Mungu.
Kutafuta mtu wa Mungu. Alafu mtu wa Mungu alipoona mama akikuja, na unajua huyo mama alikuwa amefunga leso hapa.
Mtu wa Mungu alipomuona akija, akamwambia Gehazi,
Nikakuona kamodo kau. Kamekula nyama yangu yote na mbuzi zangu na kuku zimeisha. Alafu saa hii kamepanda mlimani kameniacha na shida. Nikakunyona akapanda mpaka mlimani. Naye Elisha akamuona akikuja, akajua ni kuthuku, ni guthuku, ni kubaya. Mwambie ni guthuku. Mwambie ni kubaya.
ubaya, ubaya.
Ni kubaya. Unajua hata kabla ukuje mtumishi wa Mungu anajua, anakuwa anajua ni kubaya. Haleluya. Alafu tazama, naona mshinani mama, alafu akija kimbia.
Tazama, namuona Mshunami akija, kimbia mara moja
Elisha amejua ni kubaya, akajua sitaenda, wacha Gehazi aende. Alafu akamwambia kimbia mkutane. Alafu na ukamwambia ujambo, mzee wako ujambo, mtoto ujambo.
na ukamwambia, hujambo, mume wako hujambo, mtoto hujambo? Naye Mshunami akajibu, hatujambo.
Na mshinani atajibu hatujambo.
Alipofika mlimani kwa mtu wa Mungu, akamshika miguu.
Alipofika mlimani kwa mtu wa Mungu akamshika miguu.
Naye Gehazi,
Sikia, akashika mtumishi wa Mungu miguu. Hii kiatu ni yangu.
ndio,
Hii umechimba, umekaa na hii miguu imekaa mzuri, ni mimi nilikulisha.
ndio,
Akamshika hapa, akamwambia leo ni leo.
leo ni leo.
Alafu na Gehazi akakaribia ili amuondoe.
Naye Gehazi akakaribia ili amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache,
Lakini mtu ya Mungu akaambia Gehazi, wachana mama. Alafu
kwani ana uchungu mkali, naye Mwenyezi Mungu hakunijulisha jambo hilo.
ana uchungu mkali, naye Mwenyezi Mungu hakunijulisha hii jambo hilo.
Huyo mama akamwambia, bwana wangu, je, si nilikuomba mtoto?
Huyo mama akamwambia, bwana wangu, je, si nilikuomba mtoto?
Kwani sikukusihi usije ukanipa matumaini?
Kwani sikukusihi usije ukanipa matumaini ya mtoto?
Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, ondoka mara moja, usisimame.
Elisha akamwambia Gehazi, chukua fimbo, ondoka mara moja. Na ujue sio Gehazi alijengewa madhabahu, ilikuwa Elisha. Ambia mwenzako ilikuwa Elisha.
Ilikuwa Elisha.
Nilijengea Mungu wa Elisha, sikujengea Gehazi, nilijengea Mungu wa Elisha.
Ndio. Ndio.
Huyo ndio Mungu nataka.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina haja na Gehazi, nataka Mungu wa madhabahu.
Ndio.
Elisha akampatia fimbo, enda, akamwambia siendi. Alafu
Usisimame njiani kumwamkia mtu yeyote, na mtu yeyote usipoteze wakati.
usisimame njiani kumwamkia mtu yoyote na mtu yoyote, usipoteze wakati.
Mwanamke akamwambia Elisha, kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe aishivyo,
Mwanamke akamwambia Elisha, kama Mwenyezi Mungu aishivyo, wewe uishivyo, sitakuacha.
sitakuacha.
Ni wewe ulikuwa unakula hiyo madhabahu.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo kitabu ni wewe nililisha. Sina haja na Gehazi, nataka wewe.
Ndio. Hallelujah.
Mama akamwambia hata Gehazi akienda lazima tuende na wewe. Alafu Pastor Mathenge
Basi Elisha akaondoka na kufuatana naye.
akaondoka na kufuatana na mama.
Gehazi akatangulia mbele, na alipofika akaweka fimbo ya Elisha juu ya uso.
Gehazi akatangulia mbele, na alipofika akaweka fimbo ya Elisha. Haleluya. Sema hapa sitaki kutumaniwa.
Sitaki kutumaniwa.
Madhabahu yule alikula ndiye atatoa.
Ndio.
Yule alikuwa anakula kuku, yeye ndiye anataka aende pale.
Ndio.
Haleluya. Gehazi akaweka fimbo, hakuna muujiza ilitendeka.
Kabisa.
Thank you. Hapa ni mzuri kujua ni madhabahu gani umeinua. Si kuendaka kwa madhabahu hujainua.
Ukienda pale hakuna kitu itafanyika.
Ndio.
Enda kwa ile madhabahu ulikuwa unasimamisha.
Ndio.
Hiyo ndio itakutetea. Hiyo ndio itakutetea.
Amen.
Wakati wa ugonjwa itakutetea.
Ndio.
Wakati wa shida itakutetea.
Amina.
Akaambia Elisha twende. Alafu
Akarudi na kukutana na Elisha, akamwambia, kijana hakufufuka.
akarudi na kutana na Elisha. Akamwambia Elisha, kijana hakufufuka.
Elisha alipofika akaingia peke yake.
Elisha alipofika akaingia peke yake. Oh, ribashakarabaya. Oh, thank you. Akaenda peke yake mahali alikuwa analala.
Ndio.
Hapa lazima madhabahu ikutetee.
Ndio.
Ambia mwenzako lazima madhabahu ikutetee.
Lazima madhabahu initetee.
Lazima madhabahu itakutetea. Wacha nikuambie, kuna watu hapa miujiza yao ilikufa, lakini leo lazima itainuka.
Hallelujah. Hey.
Lazima itainuka.
Amen.
Lazima itainuka.
Amen.
Shetani apende asipende, madhabahu iko na nguvu.
Asipende
Haleluya. Akaingia pale akajifugia. Alafu na kuona maiti ya kijana ya kitandani, basi akafunga mlango, alafu na kuomba Mwenyezi Mungu, ndipo akajilaza juu ya mtoto.
kuona maiti ya kijana kitandani. Basi akafunga mlango na kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndipo akajilaza juu ya mtoto, mdomo wake.
Hapa nini naona Elisha anakumbusha Mungu, akakumbusha Jehova, naye madhabahu ikaitikia.
Yes. Hey, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Akalalia mtoto. Kumaliza kulalia mtoto, mdomo kwa mdomo, mikono kwa mikono, miguu kwa miguu, mtoto akaamuka. Haleluya. Akashika mtoto akapelekea mama yake. Mama akona haki. Ambia mwenzako mama akona haki.
Mama ako na
Hata wakati Elisha anaingia ndani, hata mzee hajui kule yako alienda kitambo. Mzee alienda, hajui baraka imetoka wapi. Hii ndio shida tuko naye. Amen.
Amen.
Wewe unalipa gharama, mwingine halipi. Alafu anataka kukula, hawezi kula. Hawezi. Na mimi nimesema kama wewe ndio ulilipa, Mungu akulipe.
Amina.
Kama wewe ulitoa, Mungu akulipe.
Amen.
Mungu akulipe.
Sibet.
Na yule adui yako ako karibu na wewe na anakupiga usibarikiwe, mwambie hautakula baraka yangu.
Ndio. Yes. Ndio hutakula ng'o.
Sema madhabahu iko na nguvu. Madhabahu iko na nguvu.
Madhabahu iko na nguvu.
Hata kama unaonekana umeisha na ulisimamisha madhabahu, madhabahu itakutetea.
Ndio. Ndio. Amina.
Itakutetea. Sema itanitetea. Sema itanitetea.
Itanitetea. Itanitetea.
Itanitetea. Haya, sasa rudi mahali ulikuwa unasoma Pastor Mathenge, ile ya kwanza.
Itanitetea.
Ile soma ya kwanza.
Aya, Wafalme wa Kwanza 8:16.
8. Soma.
Neno la Mungu linasema, tangu ni waondoe watu wangu Israeli nchini Misri, sikuchagua mji wowote katika makabila ya Israeli ili nijengewe nyumba nitakamoabudiwa, ila nilimchagua Daudi atawale watu wangu Israeli.
Ili nijengewe nyumba nitakapoabudiwa, ila nilichagua Daudi atawale watu wangu Israeli.
Kwa hiyo baba yangu alikusudia kujenga nyumba atakamoabudiwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli.
Kwa hiyo baba yangu alikusudia kujenga nyumba atakayeabudiwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia baba yangu Daudi, ni vyema kwamba ulikusudia moyoni mwako kunijengea nyumba.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia baba yangu Daudi, ni vyema kwamba ulikusudia moyoni mwako kunijengea madhabahu. Hey, hata hivyo si wewe.
Hata hivyo si wewe utakaye nijengea.
Haleluya. Kuna watu unaona watu wanakupigaga, ni Mungu alikataa wasimjengee.
Ndio.
Ukiona mtu hana bidii ya kujengea Mungu kanisa, ni Mungu alikataa.
Ndio.
Hata Mungu alikataa Daudi na akamwambia hautanijengea, nitajengewa na mtoto wako Solomoni.
Solomon.
Unanishika?
Yes.
Kwa hivyo ukiona mtu hataki kusimamisha madhabahu ya Bwana, usishinde naye. Ni Mungu amekataa. Ni Mungu amekataa.
Amekata.
Baraka haiko kwake, iko kwako. Mwambie baraka si yangu, si yako. Mwambie baraka yangu si yako.
Baraka yangu si yako.
Baraka yangu si yako. Mimi ndio nimeitwa. Sema mimi ndio nimeitwa.
Mimi ndiye nimeitwa.
Mimi ndio tasimamisha madhabahu. Hapa hakuna kung'ang'ana. Solomoni amechaguliwa. Daudi alikuwa muombaji. Daudi alikuwa ameitwa na Jehova, lakini Mungu alikataa amtolee dhabihu. Na unajua kitu moja, hata ile shamba ni Daudi alikuwa amenunua ya kutolea dhabihu. Unajua hivyo? Daudi ndiye alikuwa amenunua kwa mtu anaitwa Arunani. Alienda wakati Daudi alikosea kuhesabu watu. Hapo ndio shida yake na Mungu ilitokea.
Mungu akamwambia Daudi, nitakumaliza. Nitakuachia mikononi mwa maadui au nilete kiangazi ya njaa ukufe na njaa. Akamwambia Mungu, acha nianguke mikononi mwako. Daudi akajua siri. Akaenda kwa Arunani akamwambia Arunani, nataka wewe uniuzie shamba na mang'ombe ya kutoa dhabihu. Haleluya. Arunani akamwambia hapana, mimi nitakupatia bure Daudi. Daudi akamwambia kitu haina gharama sita. Daudi akanunua shamba, akanunua, lakini Mungu hakukubali ajenge madhabahu. Hakukubali, alikataa. Alikataa. Na ndio nimesema mtu amekataliwa achana na yeye. Juu atakusubua. Mchunani ndio alikuwa mama, ndio alikuwa amekubalika. Yeye ndiye alikuwa na maono. Mzee hakuwa na maono. Hata akifurahia mtoto, baraka ni ya mama. Ni ya mama. Na ndio unaona hata mtoto alipokufa, mzee ashughuliki. Anaambia mfanyikazi, pelekea mama yako. Hana uchungu, kitu haina uchungu, hata nguo hiyo umefaa. Kama ni ya kupatia baba, haina uchungu. Hata ikiraruka haina uchungu. Ni kweli au ni uongo? Kitu ya kupewa haina uchungu. Lakini ukitoa pesa zako ununue hiyo shati, hata mtu akigusa na kalamu hivi, unasikia akumtoa macho. Juu uko na uchungu. Hauna namna gani?
Kweli.
Kitu hauna uchungu, hauna gharama. Mzee hakuwa na gharama. Soma.
Na sasa Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake, kwani nimekuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi, na kukikalia kiti cha enzi cha Israeli kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi.
Na sasa Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake. Kwani nimekuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi, na kukikalia kiti cha enzi cha Israeli kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi.
Pia nimejenga madhabahu ya kumwabudu.
Pia nimejenga madhabahu ya kumwabudu Bwana. Haleluya. Amejenga madhabahu. Madhabahu ukijenga, hapo kuna mstari Pastor Malaka nilikuwa nimekoti hapo, imesema na Mungu akaambia Solomon, yoyote atakapoingia katika hii hekalu, katika hiyo madhabahu, hata kama ni mgonjwa, hata kama kuna shida aina gani, madhabahu itamtetea. Haleluya. Ambia mwenzako madhabahu itakutetea. Mwambie madhabahu itakutetea. Mwambie madhabahu itakutetea. Hata kama ni ugonjwa ya ukimwi, hata kama ni kansa, hata kama ni TB, na uko na haki mbele za Bwana, madhabahu itakutetea. Umesoma?
Hata tusome hapo chini.
Soma.
Kisha Solomoni alisimama mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye akiwa mbele ya jumuiya ya Waisraeli aliinua mikono yake juu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe juu mbinguni, chini duniani.
Kisha Solomoni alisimama mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye akiwa mbele ya jumuiya ya Waisraeli aliinua mikono yake juu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu, hakuna Jehova aliye kama wewe juu mbinguni na chini duniani.
Wewe u mwaminifu, kwani umetimiza agano lako na kuonyesha
Wewe umwaminifu, kwani umetimiza agano lako. Haleluya. Na kuonyesha fadhili zako watumishi wako wanaoishi wakikutii kwa moyo wao wote.
fadhili zako watumishi wako wanaoishi wakikutii kwa moyo wao wote. Umetimiza ahadi ulioitoa kwa mtumishi Daudi.
Umetimiza ahadi uliotoa Daudi. Sikia hapa, kuna wakati mwingine ukiwa na haki na umejenga madhabahu ya Bwana, mtumishi wa Mungu ainue mikono hivi akumbushe Mungu kile ulifanya, maisha yako inabadilika. Solomoni anainua mikono, anaabudu Mungu, anashukuru Mungu kwa sababu ya wale walifanya kazi mzuri, wale walifanya maono itimie. Sivyo amesema? Umefanya maono ambaye ulipatia baba yako Daudi itimie leo. Haleluya. Wewe hujaitwa, haukupatiwa maono, maono ilipatiwa mchungaji, lakini wale wanashikilia hiyo maono na maono itimie, lazima Mungu atatembea pamoja na wao.
Amen.
Mtazamaji, kumesikia na Bwana, ningetaka sana nikuletee maushuhuda. Kuna huyu mtoto alikuja mahali hapa, mama yake amekuwa akitembea mahospitali, ametembea kwa maombi miaka mingi, ambaye amekuwa akijiendea choo, lakini sasa alipona na akaweza kuongea mzuri. Alikuwa amekaa kama mtoto hajielewi, sasa anaenda mzuri, amepona na anashukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Praise to God.
Amina.
Mimi naitwa Geoffrey Gitari ama Baba Mwenda. Kuna mtoto wa mbradhangu alichomeka sana sana huku na mkono, akaenda kwa hospitali, nikaandika prayer request, akaombewa na akatoka.
Amen.
Haya, ya pili ni kuhusu hii kijana yangu.
Huyu kijana yangu amejibubulia for 12 good years.
Amen.
Amejiendea kwa choo for 12 good years.
Yes.
Mtumishi wa Mungu akakuja akanigonga gonga hapa akaniambia hiyo yote itaisha.
Ehe.
Through maombi ya hapa iliisha na ikaisha na ikaisha.
Amen. Mungu apokee sifa zote.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Asante.
Mtazamaji, kuna mama mwingine alikuja mahali hapa akiwa na ugonjwa ya cervical cancer, na tena mtoto wake alikuwa na growth, na baada ya kuombewa sasa wamepona na wako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Recho Ngure.
Anza.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa kuniponyesha cervical cancer stage 2B. Nilikuwa nakuja hapa, ilianza kunisumbua 2013. Namshukuru sana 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 Mungu na maombi ya hapa. 2019 nimekonfirmiwa kansa imeisha kabisa na haijahama.
Amen.
Nimeanza kusimama tena nikiwa mzima na wa afya.
Amen.
Sifa na shukurani zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen. Makofi mazuri.
Mtazamaji, kuna mtoto mwingine alikuwa na shimo kwa roho, na alipoombewa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Beatrice Achieng. Nimekuja kushuhudia ukuu wa Mungu. Nimekawia ushuhuda lakini naomba msamaha. Nilikuja mahali hapa na mtoto, na mtoto wangu alikuwa na shimo kwa heart. Nilikuja na picha. Roho wa Mungu kupitia dadii akasema mtoto wangu alikuwa na shimo kwa heart na alikuwa na TB, aliombewa, alipona, hakuna dawa alitumia. Nasema sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka tuombe na, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka nikualike hapa kanisani Jumanne, Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Na tena kesho ukikuja mapema tuko na ukombozi, na Mungu enda kukubariki na kutenda mema. Na tena nataka tuombe hii wakati wa Christmas, tukatae maroho ya maajali, tuombe nchi yetu kuwe na umoja. Na tena tumekataa hii mambo ya watu wanakuja Kenya kulete mambo ya nchi za kigeni, tumeikataa katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi inaogopa Mungu, ni nchi inasimama na njia ya kupenda Mungu. Tujue ya kwamba Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, lakini hakuumba wanaume wawili. Kwa hivyo nataka tuombe na hilo tuikatae katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba nchi yetu kuwe na watu wanaogopa Mungu, ili Mungu aitwe Jehova katika nchi yetu. Huyu Mungu ndiye ametufikisha hapo, wakati wa mashida, wakati wa furaha, amekuwa Mungu mwaminifu. Na tena tuombe nchi yetu, tukatae maajali, tumekataa mipango ya shetani, na tuzidi kuombea watoto wetu wa form 4 ambao wanafanya mtihani, na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naleta nchi yetu mikononi mwako Mfalme. Naombea form 4 wote wanafanya mtihani, naombea nchi yetu. Tumekataa maajali, tumekataa mambo yote ya kuleta ushetani katika nchi ya Kenya. Tunaomba Baba ukaponya nchi yetu, tunaiombea baraka. Tembea kwa mahospitali, tembea kwa magereza, wana mafungo magerezani wakawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale ndoa zao zinavunjika Baba ukaitengeneza, ukaijenga tena. Tunaombea mfalme wa majeshi. Kuna watu wako na kilio na machozi kwa sababu ya kukosa watoto, Baba ukawapa watoto. Kuna wengine wako na machozi wamekosa ndoa, Baba ukawapatia ndoa. Kuna wengine hawana kazi, kuna wengine Jehova Mwenyezi Mungu wamelaaniwa, wanatupiwa mapepo ya uchawi na uganga. Tunailani na kuikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ushindi na ukombozi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.